Nchi ya Ujerumani imeipatia nchi ya Tanzania msaada wa ndege mbili za kulinda doria katika mbuga za Serengeti pamoja na pori la Selous, ikiwa ni katika harakati za kudhibiti ujangili. Tupate taarifa kamili.
Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Frank Walter Steinmeier akiwa ziarani jijini Arusha amekabidhi ndege hizo kwa mkurugenzi wa shirika la hifadhi za taifa nchini TANAPA Alan Kijazi na kwa kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya hifadhi ya wanyamapori Tanzania Martin Loibooki, ikiwa ni kuunga mkono juhudi za kukabiliana na ujangili.
Ni tofauti na hizi ndege ambazo tumezoea ambazo huwa zinaruka juu kidogo na pia spidi yake ni kubwa. Kwa hiyo tumekuwa na changamoto mara nyingi hasa kwenye maeneo ambayo kuna uoto wa asili ambao sio mbuga kuweza kuwaona, lakini tuna imani kwamba kwa kutumia ndege hizi tutaweza kuwaona kiurahisi na itarahisisha shughuli zetu za kufanya doria.
Hali kwa kiasi kikubwa ni nzuri, na kama ilivyo katika maeneo mengine ya uhifadhi, ujangili umekwenda ukipungua, lakini na zile doria za kukusanya taarifa zimesaidia kugundua majangili wako wapi au kugundua mipango yao kabla hawajafanya uharibifu.
Ndege hizo zitagharimu jumla ya dola 500,000 na zinatarajiwa kuwasili nchini mapema mwezi Januari mwaka 2016. Awali Waziri Steinmeier amekutana na wafanyabiashara kutoka nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na wale kutoka nchini Ujerumani kwa lengo la kuwa na uhusiano wa kibiashara miongoni mwa wafanyabiashara kutoka pande hizi mbili. Idi Wesu, Azam News.